Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mhandisi Stella Manyanya amekagua mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma unaotekelezwa katika eneo la Nangombo kwa gharama ya shilingi bilioni 1.5. Bernard Semwaiko ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa hospitali hiyo.
Tumepokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.5 za kuweza kujenga majengo 7. Majengo hayo yatajumuisha jengo la utawala, jengo la wagonjwa wa nje, jengo la mionzi, maabara, jengo la kina mama pamoja na jengo la store ya madawa kwa maana ya pharmacy. Ujenzi huu wote utachukua siku 180 kwa maana ya miezi 6, na ujenzi huu unajengwa kwa force account, kwa maana kwamba halmashauri ya wilaya itatoa vifaa vyote au inatengeneza vifaa vyote, alafu tumeajiri mafundi wa wenyeji wanafanya kazi ya ujenzi pamoja na wananchi wanasaidia katika kuhakikisha kazi mbalimbali za vibarua zinafanyika. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwa kasi hii tuliyoanza tutakwenda na wakati. Kinachotusumbua kikubwa sana sasa hivi hapa, eneo letu hili lina maji maji. Kwa hiyo wakati huu wa mvua tunapata tabu kidogo ya kuingiza magari ya kusambaza vifaa vya ujenzi ndani ya eneo hili. Lakini njia mbadala ambayo tumefanya, tumechukua trekta la halmashauri ambalo lenyewe sasa linasambaza vitu kwa ndani. Kwa hiyo tunatarajia kwa jinsi tulivyojipanga, mikataba yote tuliyotoa kwa mafundi na wazalishaji wa tofali, baada ya siku hizo 180 kwa wakati kabisa tunaweza tukalikamilisha ujenzi.
Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo, naibu waziri wa Viwanda na Biashara na mbunge wa jimbo la Nyasa Mhandisi Stella Manyanya amesema kwa muda mrefu alikuwa na kiu ya kuhakikisha kuwa Wananyasa wanapata hospitali yao ya wilaya.
Nilikuwa na kiu kuona kwamba siku moja wilaya yangu ya Nyasa iwe na hospitali ya wilaya ambayo imejengwa kwa kiwango, kwa sababu mimi kama mhandisi nafahamu nini maana ya kiwango cha ujenzi. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuona kwamba kama ni majengo yanakuwa yamekuwa yamepangwa vizuri kulingana na mahitaji na yanajengwa kwa viwango. Na nilikuwa najiuliza, hivi hawa wananchi wanaoishi kwenye wilaya hizi za pembezoni au vijijini, wao damu zao hazifanani na zile ambazo za watu wanaoishi mjini? Kwa nini hospitali au zahanati zinazohusika kwa ajili ya sisi huku vijijini ziwe ni zile mbaya mbaya tu, zisiwe zile za kiwango? Hilo lilikuwa ni swali langu nalojiuliza kila wakati. Na kuna siku nimewahi hata kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda kipindi kile kwamba kwa nini majengo mazuri ya ghorofa yaliyojengwa vizuri yanakuwa huko mijini tu, lakini kwenye wilaya hizi tunazosema kwamba ndio za watu maskini, hao ndio wanaohitajika kuchukua kwa mfano nauli, aende akafuate matibabu Mbinga, akafuate matibabu Peramiho. Lakini wakati huo akifika kule Peramiho au Mbinga, yule anayeenda kumtunza haieleweki anakaa wapi, yeye mwenyewe chakula haijulikani atapata vipi. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba pamoja na kwamba tuliwekeza vituo vya afya na hospitali katika baadhi ya maeneo, hawa maskini walioko pembezoni ndio waliokuwa wanapata shida, kwa sababu ilikuwa lazima wapate kwanza usafiri, na wakati huo njia zetu zilikuwa ni mbaya. Atembee kwa basi, apite kwenye njia hizi ambazo pengine zina mashimo, hangaike, na wengine wamekuwa wanakufa njiani. Kwa hiyo mimi nilikuwa binafsi nakuwa na kilio cha rohoni mwangu kwamba siku moja wilaya yangu ya Nyasa iondokane na shida, kwamba hospitali iwepo Nyasa, tuwe na sehemu ya kupima kama ni x-ray tupate Nyasa, kama ni kujifungua salama tujifungue Nyasa, kila kitu kipatikane Nyasa. Kwa hiyo mimi niseme, nitoe wito kwa wananchi wa jimbo la Nyasa kwamba mbunge wao Engineer Stella Manyanya, kwa jina letu lile la utani Kagauni, Kagauni kweli nimejipanga, na hali hii unayoiona ni kwa jimbo zima. Ningependa kuona vitu vinavyotengenezwa, vinavyojengwa vinakuwa kwa viwango.
Najisikia amani sana na furaha kubwa kwa sababu tulikuwa tunapata shida, huduma zilikuwa mbali, wilaya ya Mbinga, mkoani Songea, lakini kwa sasa tumefurahi kwa sababu tumepatiwa hospitali ya wilaya huku huku Nyasa. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Mtakayemwona ana mtu amebeba kimfuko cha simenti, kwanza muulizeni kapata wapi. Kama na risiti tumuitie viongozi husika wamoja zaidi, kwa sababu kinachojengwa hapa ni kwa manufaa ya sisi, na tunataka tuhakikishe fedha ambayo imetengwa kutoka huko makao makuu iende katika misingi iliyokuwa sahihi, tupate vitu bora.
Imekuja shilingi ngapi hapa?
Bilioni 1.5.